Kufika hapa siku ya leo. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa sisi kama mashabiki wa Simba, siku zote shabiki hawezi kuisusia timu yake kwa hali yoyote ile anayopitia. Shabiki anabaki kwa shabiki na anabaki kuishangilia timu yake siku zote. Changamoto zinatokea hata kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini maisha hayaachi kuendelea. So sisi tuko hapa kwa ajili ya kuja kuambia mashabiki wenzetu yaliyopita si ndwele, tumeyaacha. Sasa tunaganga yajayo. Yajayo ni kwamba tarehe 25 uwanja wa Benjamin William Mkapa tuna mechi kubwa ya hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Sisi kama wana Simba, malengo yetu kwa msimu huu ni kufika hatua ambayo hatukufika kwa miaka ya karibuni. Tumeishia sana robo finali, tunataka kufika mbali. Kufika huko mbali timu peke yake na viongozi na benchi la ufundi haliwezi bila kuwa na mashabiki. Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Unapokuwa mchezaji namba 12 lazima uplay role yako vizuri. Na kuplay role yetu ni kwenda uwanjani. Sisi mashabiki wa Simba siku zote tumekuwa mashabiki wa kuisupport timu yetu. Hatuogopi kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, tunaishabikia timu yetu na kuipenda timu yetu. Kwa hiyo naamini kwamba mashabiki wa Simba tarehe 25 tutaenda uwanjani, tukate tiketi. Tiketi zishatajwa gharama zake. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000. Kwa hiyo naamini kwamba kila shabiki wa Simba atakata tiketi kwa ajili ya kwenda uwanjani. Hii sisi kuwa mashabiki bora haijaja hivi hivi, imekuja kutokana na sisi kuipenda timu yetu. Na kama tunaipenda timu yetu basi hatuwezi kulala nyumbani. Tarehe 25 tutaenda kuisupport timu yetu. Mengine ambayo tunalalamikia, mengine ambayo tunayazungumza huko nje tuyaache na tuyaache wenyewe wafanyie kazi. Sisi twende uwanjani tufanye kazi yetu, tupate na tuzo nyingine na nyingine. Mashabiki tuwe bora, sisi tuoneshe ubora wetu kwa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Siwezi kuzungumza mengi sana, tuko wengi ili tuweze kuzungumza sote. Kikubwa jamani, tunaipenda Simba kwa hali yoyote, tutaisapoti Simba kwa hali yoyote. Hauwezi kulala nyumbani, twende Benjamin Mkapa. Hatuambizani sana mashabiki wa Simba, tunajua wajibu wetu. Tunakumbushana tu kwamba tarehe 25 twende kwa Mkapa, twende tukaisapoti Simba, twende tukapate ushindi, twende tufike hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika, hatimaye tuchukue ubingwa wa Afrika kwa msimu huu. Na hii yote ni kwa sababu ya mashabiki, na mashabiki ndio wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukutane uwanjani wana Simba, support yetu ni muhimu sana.
Kwa jina anaitwa Abdul Shaibu Ega KGB 64, natoka Karume Unstoppable. Ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne: uwe na utawala bora, uwe na benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora na uwe na mashabiki bora. Sasa hapa kwenye mashabiki hapa ndio sehemu ambayo ina play part kubwa sana katika kuisupport timu ili iweze kufanya vizuri. Na hii imezilisha tukiwa kama wana Simba, mashabiki wa Simba, tumeisupport timu yetu vizuri katika African Football League na tumeweza kupata tuzo. Kwa hiyo lile mashabiki wa Simba tulichukulie kama ni deni. Tunahitaji tutetee taji letu. Lile ni taji kwetu sisi mashabiki. Kwa hiyo tunahitaji tutetee tuzo yetu. Sasa hii tuzo tutaiteteaje? Twende tujitokeze kwa Mkapa, tuisupport timu yetu, tuwe na good behavior katika kuisupport timu yetu kabla ya mechi, baada ya mechi, tuonyeshe tabia nzuri, tukaujaze uwanja ili tuweze kupata tuzo nyingine katika mashindano ya klabu bingwa kutoka kwa chama cha mpira cha CAF. Najua wengi tutakuwa wachache tuseme watakuwa wamevunjika nguvu kutokana na matukio yaliyopita, lakini yale ni matukio ya kawaida, ni matukio ya kimpira. Tumeona dabi kubwa, watu wanafungwa, Barcelona na Real Madrid. Real Madrid ashafungwa mpaka goli 5, tena Real Madrid ya moto. Umeelewa? Manchester mwaka jana tu, msimu wa mwaka jana, kama ni waangaliaji wa mpira mzuri, wafuatiliaji wa mpira, Manchester alifungwa goli 7-0, lakini hatujasikia kafukuzwa kocha wala kafukuzwa sijui nani wala mashabiki walumbane wagombane. Kikubwa ni kurudi tutengeneze solidarity kuelekea kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Ndio kitu muhimu kinaweza kaijenga timu yetu. Alafu tusisahau target zetu. Target yetu kubwa ni nusu fainali ya klabu bingwa, yani tusijisaulishe. Haya mambo mengine haya yanafuata nyuma, lakini target kubwa ya Simba ili kombe la ligi ya ndani tushachukua almost 22 times. Kwa hiyo hatuna ugeni nalo hili. Tofauti na hao wenzetu huku, wenzetu hao huku ndo kwao.
Lakini sisi kwetu sisi kule, yani kule ndo nyumbani kwetu. Sasa kule kwenye target yetu huwa mara nyingi hatuwezi tukafika bila ya kuisupport timu yetu. Kule kunahitaji support ya timu yetu ili tuweze kuisupport ifanye vizuri. Na ukitaka kuhakikisha kwamba uongozi wetu uko bora, benchi letu la ufundi lilikuwa bora, na nawaamini uongozi wetu atatuletea tena mwalimu mwingine mkubwa ambaye atakuja kulisimamia benchi letu, kwa sababu uongozi wetu haujawahi kukosea kwenye makocha, na ndio maana makocha wetu wote huwa mara nyingi wakishatoka Simba, wakishindwa target ya Simba huwa wanapata timu zingine. Tumeona Simba ni Van der Block kafundisha mpaka Wydad, timu kubwa ambayo inashika nafasi ya pili barani Afrika, ameenda mpaka fainali. Tunaona Patrick Aussems, makocha wote ni vivyo hivyo tu. Lakini kwa sisi kwenye kikosi vile vile, na ukitaka kujua kama kikosi chetu sisi bora, angalia the way tulivyocheza kwa ushindani msimu wa mwaka jana na Wydad. Timu ilikuwa inashika nafasi ya pili na ni bingwa mtetezi. Tumecheza naye kwa ushindani, tumeshinda 1-0, tumeshinda, wametufunga 1-0, tumeenda kwenye matuta. National Al wametutoa kwa kanuni. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kikosi chetu ni bora. Kwa hiyo matokeo ya juzi tuachane nayo, tutoke kwenye uhalisia wa dabi. Matokeo ya dabi yabakie kama dabi, kwa sababu dabi ina mambo mengi. Dabi ina tradition, dabi ina science. Wametushinda kwenye tradition, lakini sio katika science ya mpira. Kwa hiyo all in all, mimi siongei zaidi. Mashabiki wa Simba tujitokeze tukaisupport timu yetu. Timu yetu ni kubwa na sisi tuonyeshe ukubwa. Tumetaka transformation, we must transform as first in order to support our team. Thanks a lot.